Ukienda Central Mount Kenya wako na kiongozi wao anaitwa Rigathi Gachagua. Ukienda Luo Nyanza tuko na kiongozi yetu anaitwa Raila Amolo Odinga. Ukienda Coast Region, Pwani, wako na kiongozi wao anaitwa Ali Hassan, former governor. Ukienda Ukambani wako na kiongozi wao anaitwa Stephen Musyoka. Haya, ukienda Masaini wako na kiongozi wao anaitwa Ledama Olekina. Alafu nyinyi watu wa Western, Waluhya, kiongozi wenu ni nani? Alafu nyinyi wa Kisii, kiongozi wenu ni nani? Saa hii tunataka kila kabila wakuwe na kiongozi wao, ndio 2027 ikifika kung'oa huyu jamaa, huu mkora Kasongo, Zakayo, Hasla, Survivor, Chapati, atoke kwa kiti 2027. Kila kabila wakuwe na kiongozi wao. Saa hii kila kabila wakuwe na kiongozi wao, kila kabila wakuwe na kiongozi wao, ndio 2027 ikifika kung'oa huu William Samoei Ruto ni rahisi. Lakini mkikaa tu hapo nde mnaongozwa na kabila nyingine, yani kabila nyingine inatoka kwao akuje waongoze huko. Nyinyi acheni ufala bana. Nyinyi kabila wale ambao wako na kiongozi, saa hii tafuteni kiongozi wenu. Saa hii vile tunaongea 2027 tunataka kila kiongozi kutoka kwa kila kabila tushikane, tujue adui ni moja, tung'oe uwe adui aende kabisa Sugoi. Lakini kabila zingine wakikaa tunde wanasubiri pesa za Ruto, hivyo hivyo ndio mtalia baada ya 2027. Na sisi tunamng'oa, shauri zenu, sisi tunamng'oa. Sasa 2027 msituambie aliwadanganya na pesa, hiyo ndio maana mlikuwa mnamsupport. Sasa hii mimi nawaambia ukweli, 2027 uongozi haiko kwa Ruto. Sasa kila kabila wakuwe na kiongozi wao. Ikifika 2027 kung'oa huyu jamaa ikuwe rahisi. Waluhya, nyinyi najua mko wengi sana, lakini mnaongea lugha tofauti. Mnaongea lugha tofauti. Tumieni Kiswahili ama Kizungu. Wekeni watu pamoja. Natembeya anafanya kazi mzuri sana huko Western. Natembeya, congratulations. Lakini hao wengine Wetangula na Mudavadi, hao ni wakukula. Natembeya kuwa kiongozi wa Waluhya ndio 2027 tung'oe huyu jamaa. Lakini hao kabila wengine dogo dogo, tafuteni kiongozi wenu. Hii mambo ya kabila mwingine, kabila ingine inatoka huku anaenda kuongoza kule. Hiyo ndio maana watu wanauzwa kila election, watu wanauzwa kila election, watu wanauzwa. Yaani unauzwa mabilioni na hujui umeuzwa. Unauzwa matrilioni hujui umeuzwa. Eh? Kazi yako ni kutupa mawe, kazi yako ni kung'oa reli. Hiyo tumemaliza hiyo. Hiyo tumemaliza. Tunataka kila mwananchi wafaidike. Ona vile Kibaki alijenga nchi. Uliona vile Kibaki alijenga nchi, the late. Watu walikuwa wanasoma chini ya miti, watu walikuwa wanasoma kwa madarasa ya matope, watu walikuwa wanasoma madarasa ya mabati. Kibaki akakuja na CDF, watu wakaanza kusoma kwa permanent classrooms. Mapolisi walikuwa wanalipwa shilingi 7,000, 6,000, walimu walikuwa wanalipwa shilingi 5,000, 6,000, alafu walikuwa wanapewa mshahara mkononi, hakuna mambo ya bank. Ndio mtu anachuna pesa yako anakwambia mimi niko na harambee bwana, nipatie 2,000. Hakuna kitu naweza fanya. Sasa Kibaki ndiye alitengeneza nchi. Kibaki huyu. Kibaki ndiye alitengeneza nchi, the late. Hii uongozi wa Kalenjin mimi nimekataa kabisa. Uongozi wa Kalenjin nimekataa. Kwani nini ilikuwa inafanyika wakati wa Moi na nini ilifanyika wakati wa Kibaki?
Uongozi wa Kalenjin mi nimekataa, si mambo ya ati mi niko na ukabila, hapana. Wameshindwa kuongoza Kenya, wameshindwa kuongoza nchi. Hakuna mambo ya ukabila hapo. Wakae kando, wengine waongoze waone, wengine waongoze waone. Sasa kila kabila wakuwe na kiongozi wao, hiyo ndo main point. Wakale wameshindwa kuongoza nchi, wameshindwa. Angalia wakati wa Moi, polisi anatembea na uniform imeraruka matako kabisa, na mapolisi wote walikuwa wanavaa kinyasa wote. Wakati wa Kibaki wameanza kuvaa longi, alafu wako wasafi kabisa. Lakini wacha Ruto pia, wacha Ruto aingie. Ruto yeye ameingia, ameanza kukata watu mshahara nini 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 nini. Sasa kila kabila lazima mkuwe na kiongozi wenu. We, kiongozi moja. Hatutaki huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kitu yenye iko Central sahi Mount Kenya, hiyo ndo kitu tunataka, umoja. Eh? Umoja. Sasa mi naona Wajaluo wameanza kukua kama watu wa Western, Waluhya. Mi naona Wajaluo wengine kwa sababu baba amejoin serikali mbaya. Hii serikali ni mbaya. Hiyo ndo maana Wajaluo watakuwa kama watu wa Western, watakuwa kama Waluhya. Na itafanyika, mi sikudanganyi. Tutakuwa na watu wa Babu Owino na tutakuwa na watu wa baba. Hiyo ni mi nawaambia ukweli, hakuna uoga. Ni ukweli ndio tunawaambia nyinyi. Tutakuwa na watu wa baba na watu wa Babu Owino. Itaendelea hivyo. Kama ni ujinga, ujinga, tupelekane teke teke. Babu aliendorse Kalonzo Musyoka kwa sababu ameona kujoin serikali ya Ruto hakuna future kabisa, hakuna. Hii ni kumaliza Wakenya. Hii ni kumaliza Wakenya. Sasa kama Babu ameendorse Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka amesupport Wajaluo mara ngapi? 15 good years. Alafu mwingine sasa Kalonzo kama anataka support ya Wajaluo, mwingine ameanza kuleta mdomo mwingi, mwingine ameanza kuleta mambo pa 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 pa. Nini? Acheni ujinga bwana. Huu Ruto ndiye alikaribu auwe baba hapa Kware. Bado mnasahau, mna join serikali yake. Tulivaa sufuria sababu ya William Samoei Ruto. Wakati tuliacha kuvaa sufuria kwa kichwa mpaka leo, tuliacha kuvaa sufuria kwa kichwa mpaka leo. Hebu tuonyeshe tuko na mabadiliko fulani hii na hii na hii na hii. MPs wa ODM acheni kutupima akili bwana. Sai hii Kenya si kama ile ya kitambo bwana. MPs wa ODM wamezoea kununua ticket, hakuna mwenye anajua kampeni. Sasa Samoei Ruto usidanganywe na hawa. Tutawa discipline 2027. Tutawa discipline mara hiyo hiyo.